Kuna watu hujawatembelea muda mrefu, umepata muda, fanya ziara. Ikiwa ni mgonjwa, ikiwa ni mtu mzima, ikiwa ni mnyonge, ikiwa ni mtu rafiki yako mwenzako tu katika kheri, mtembelee. Na ukimkuta hajakaa katika mkao wa kufanya mambo ya kheri, mkumbushe, toa mawaidha madogo ulioweza kuyapata wewe na kumpa mwenzio. Utakuwa umefanya jambo kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walimu wa madrasa na walimu wa shule skuli wapunguze mikwaju, na ikiwezekana waache kabisa. Mimi napendelea waache kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasipige bakora, ingawa kuna watoto vichwa ngumu. Kule bara wanasema vichwa vya mawese, vichwa vya chikichi, hata kwa nyundo ukivunja watakukorofisha tu mpaka umpige wako. Lakini wazazi nao tuendelee kuwashika masikio watoto wetu. Jamani, huu mwezi wa Ramadhani punguzeni utundu. Tunawaambia walimu waache kupiga, lakini acheni ukorofi ili tuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku moja nimepita mahala skuli Ramadhani mchana, nimesikia mtoto anacharazwa mikwaju, sikuweza kuamini. Nikaingia nikamwambia yule mwalimu, bwana we, hujui kama huu ni mwezi wa Ramadhani au wewe si Muislamu? Akamwambia najua, lakini mtoto mtundu sana. Nikaambia mwekee akiba, mwambie unadaiwa bakora 10 ikisha Ramadhani, halafu sikukuu ikisha mwambie bakora zako 10 zile tunakusamehe kwa ajili ya Ramadhani, usirudie tena. Mtengenezee kitu kisaikolojia cha kumfanya ajue kuwa na adhabu, lakini si lazima umwadhibu wakati ule. Ukimwambia bwana, hii ni Ramadhani unafanya utundu, tunakuacha mpaka ishe Ramadhani, unadaiwa bakora 10 baada ya Ramadhani. Anakwenda akiamini kuwa ana deni la bakora ngapi, zitaanguka wapi? Mgongoni kwake. Lakini tupunguze, ikiwa hakuna budi sawa, lakini tupunguze. Madereva, rafu za barabarani, fujo, kufukuzana, kuwekeana viuno, kupigiana mahoni yasiokuwa ya lazima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuyapunguze au tuyaache kabisa, ili ulimwengu ushuhudie na malaika waandike, wampelekee Mwenyezi Mungu taarifa kuwa waja wako wameuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, naye Mwenyezi Mungu ashushe baraka zake kwetu. Kama hatujajipanga vizuri, faida ya Ramadhani itakuwa ndogo. Kumbukeni hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, baada ya Mtume sallam kutengenezewa membari ya Ijumaa, kwa mara ya kwanza anapanda kwenye membari, alipokanyaga kidato cha kwanza akageuka nyuma akasema amin. Masahaba wakashangaa. Akakanyaga kidato cha pili, akageuka nyuma akasema amin. Masahaba wakashangaa. Akakanyaga kidato cha tatu, akageuka nyuma akasema amin. Masahaba wakashangaa. Baada ya hapo akatoa hutuba, ilipomalizika wakamfuata wakamwambia, umeitikia amin mara tatu, kila kidato unachokanyaga cha membari unasema amin na unageuka nyuma, ni nini ilikuwa tufahamishe? Akasema alishuka Jibrilu alayhi salam, nyinyi hamkumuona, mimi nilikuwa namuona. Nilipokanyaga membari kidato cha kwanza tu cha ngazi, Jibril akanambia, bauda man adrakahu Ramadhanu falam yughfar lahu, awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yule ambaye Ramadhani imemkuta na hajasamehewa dhambi hata moja kwa sababu ya kufanya ibada, hajapata msamaha wa dhambi hata moja Ramadhani nzima, huyo awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Jibril akamwambia Mtume, sema amin. Na Mtume akasema amin. Kidato cha pili alisema nini? Cha tatu alisema nini? Si mada yangu leo, kwa hivyo sitozisema zile nyingine, nasisitiza hii ya kwanza.